Na hiyo ndio ACT Wazalendo ikiendelea na miaka 10 ya kusimamia uwajibikaji. Nitaendelea na hoja nyingine mbili za mwisho. Hoja namba 9 ni udhaifu katika usimamizi wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF unaweka rehani afya za wanachama. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa mara nyingine katika ukaguzi wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, yani NHIF, ameendelea kuonyesha kasoro za usimamizi, kushindwa kukusanya madeni ya wanachama na deni la mkopo wa serikali. CAG amefafanua hoja hizi kama zifuatazo kuhusu mfuko wa NHIF. Kasoro za usimamizi wa mfuko wa NHIF kama taasisi inaendelea kugubikwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji ambazo zinadidimiza ufanisi wa mfuko kifedha na kudidimiza utekelezaji wa majukumu yake ya msingi katika kutoa huduma bora kwa wanachama. NHIF kufikia Juni 30, 2023 ilikuwa inadai deni la jumla ya shilingi bilioni 42.57, na kati yake NHIF imeweza tu kukusanya bilioni 5.6 kufikia Novemba 2023. Na kati ya hayo madeni shilingi bilioni 19.04 ni deni linalodaiwa taasisi za serikali na shilingi bilioni 25.53, asilimia 55 ni inajumuisha madeni yanayodaiwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Tumeona jinsi ambavyo NHIF hii ambayo inatoa huduma kwa watu ambao wengine hawajatoa malipo, hizo bilioni 42.7 kwa miaka mitano mfululizo, NHIF kiasi inachokusanya kutoka kwa wanachama wake ni kidogo kuliko kiasi ambacho NHIF inalipa kama mafao. Kwa mfano, nitatoa mfano wa miaka mitatu. Mwaka 2021 NHIF ilikusanya bilioni 489.4, lakini matumizi ya wanachama yalikuwa bilioni 540.5. 2021 2022 ilikusanya bilioni 55.58. Mafao matumizi ya wanachama bilioni 674. 2022 2023 ilikusanya bilioni 633. Matumizi kwa wanachama bilioni 743.2. Utaona hii ni trendi jinsi ambavyo huu mfuko unatumia kiasi kingi cha fedha kulipa mafao ya wanachama wake kuliko inavyokusanya. Na ni mfuko huu ambao unaona unaendelea kutoa huduma kwa baadhi ya watu wakiwemo taasisi za serikali bila malipo. Hatuoni kama miaka mitatu minne ijayo tutakuwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa trendi ya namna hii. Hela za ziada itaendelea kutolewa na bima afya kulipia mafao. Lakini swala lingine, NHIF inaidai serikali mkopo iliyotoa miaka ya nyuma kiasi cha bilioni 208. Na CAG ameonyesha tena kwenye ripoti yake ya mwaka 2022/23 kwamba fedha hizo bado hazijalipwa. Serikali inasema imetenga kiasi cha bilioni 108 kwenye bajeti yake ya 2023/24 na kwamba itaendelea kulilipa hilo deni. Lakini kama tulivyoona, nilivyoelewesha kwamba NHIF inaendelea kutoa hela za ziada. Kwa hiyo ni muhimu serikali hii ikalipa hilo deni inayodaiwa na NHIF ili taasisi iweze kukidhi mahitaji ya wanachama wake. ACT Wazalendo tunatoa mapendekezo yafuatayo kuhusu bima ya afya ya taifa. Kwanza, swala la management kuona kwamba NHIF inashindwa hata kukusanya madeni ya watu inayowadai. Kwa hiyo management ya NHIF Isimamie kuhakikisha kwamba watu wote wanaodaiwa wanalipa fedha, kwa sababu huduma hizi zimeshatolewa na unaona ni watu wengine wanahudumiwa ambao wanakuwa hawajachangia chochote kwenye mfuko. Lakini tunaona pia huu mfumo mzima wa huduma za afya, bima ya afya, unatakiwa kufanyiwa mabadiliko makubwa na kufungamanishwa na hifadhi ya jamii. Sisi tunaona serikali imekuja na kuleta sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini tunasema tena ACT Wazalendo, hilo halitakuwa suluhisho la kuinusuru mfuko wa bima ya afya, kwa sababu tunajua sio Watanzania wote watakuwa na uwezo wa kulipia kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na bima ya afya. Sisi ACT Wazalendo, pendekezo letu ni pendekezo la kimapinduzi kabisa, ni pendekezo ambalo litahakikisha kila Mtanzania anahudumiwa na kupata fao la bima ya afya kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Pendekezo pia la ACT Wazalendo litaleta fedha nyingi zaidi kwenye mfuko wa NHIF ukilinganisha na kinachofanyika sasa. ACT Wazalendo imewagawanya Watanzania kwenye sehemu tatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo wameajiriwa na serikali na mashirika binafsi, takribani watu milioni 1.9 ambao wao wamekuwa wakichangia kwenye hii mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSF. Hao wataendelea kuchangia pensheni yao kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Kundi la pili ni kundi la watu walioko kwenye sekta isiyokuwa rasmi, takribani watu milioni 7.4. Hawa ni mamalishe, bodaboda, wavuvi. Hawa watachangia kiasi cha shilingi 20,000 kila mwezi kama mchango wao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, na serikali itawaongezea shilingi 10,000 kama kivutio ili watu wengi zaidi waende wajiunge na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kundi la tatu ni lile kundi ambalo tunasema wao hawana uwezo, ambao wengi wao wako wanasaidiwa na wafaidika wa mifuko mbalimbali kama mfuko wa TASAF. Hawa ni watu milioni 6.3. Hawa tunataka serikali iwalipie kiasi cha shilingi 30,000 kwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kila Mtanzania atalipia mifuko ya hifadhi ya jamii, na pale ndani ya mifuko ya hifadhi ya jamii tutachukua 1 ya 5, 20% ya kinachochangiwa kitaenda kulipwa kwenye mfuko wa bima ya afya. Maana yake ni kwamba Watanzania wote watakuwa wanapata fao la bima ya afya kama sehemu ya kuwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na Watanzania wale watachangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kutokana na uwezo wao, lakini watahudumiwa na bima ya afya kutokana na changamoto zao mbalimbali ambazo wanao, ukilinganisha na kilichopo sasa hivi ambapo tuna vifurushi vya aina mbalimbali. Kutokana na vifurushi hivyo vinaleta matabaka, vinawagawa Tanzania kutokana na vipato vyao, lakini ugonjwa unapokuja hauangalii kipato. Wazo la ACT Wazalendo tunasihi tena serikali ya CCM ilichukue, ni wazo ambalo litaleta suluhisho la kudumu la kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii. Na wazo la ACT Wazalendo linakwenda kuiwezesha NHIF kukusanya mara tatu ya inachokusanya sasa. Kila Mtanzania akijiunga na mfuko wa hifadhi wa jamii kutokana na kipato chake, NHIF itakuwa inakusanya trilioni 1.5 kwa mwaka ukilinganisha na hicho inachokusanya sasa. Hoja namba 10 ni kuhusu shirika la ndege la Tanzania kuendelea kupata hasara kwa kukodi ndege kwenye shirika la wakala wa ndege.
Kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL imeendelea kupata hasara kwa miaka 6 mfululizo licha ya kupokea mabilioni ya fedha za walipa kodi kama ruzuku ya uendeshaji. Serikali inatoa ruzuku ya uendeshaji kwa ATCL ambayo ruzuku hii inatumika kwenye kugharamia mishahara ya wafanyakazi, mafunzo ya majaribio na miradi ya maendeleo. Kwa mwaka 2022/23 serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 39 kwa ATCL. Mwaka 2021/22 serikali imetoa bilioni 30.6. Mwaka 2021 serikali imetoa ruzuku kwa ATCL ya bilioni 18.8. ATCL pamoja na kupewa ruzuku hizi imeendelea kupata hasara. 2022/23 hasara ya ATCL ni bilioni 56.6. 2021/22 hasara ya ATCL ni bilioni 35.2. 2020/21 hasara ya ATCL ni bilioni 36.49. Uchambuzi huu unaonyesha hasara inayopata ATCL ina sababu mbalimbali inayopelekea. Sababu mojawapo ambayo CAG ameitaja ni kwamba ATCL ina gharama kubwa za uendeshaji, ina gharama kubwa ya kukodisha ndege, ina gharama kubwa inayolipia bima za ndege, mojawapo ikiwemo ndege aina ya Airbus A220-330 ambayo ndege hii haiendelei kutumika kutokana na ubovu wa injini na kutu. Kwa hiyo ndege hii badala ya kuletea mapato ATCL imekuwa yenyewe ikihudumiwa kwa bima, matengenezo na mengineyo. Lakini pia hasara inayopata ATCL kwa sehemu kubwa inatokana na mfumo wa umiliki wa ndege. ATCL inakodisha ndege kutoka kwa wakala wa ndege za serikali na haimiliki ndege. Na ATCL inatumia kiwango kikubwa sana cha fedha za kukodisha ndege ambazo zinamilikiwa na serikali hii ya Tanzania. Na pia wakala wa ndege wa serikali yeye yuko chini ya ofisi wa rais, na pamoja na kwamba anakaguliwa hana uwajibikaji wowote. Kwenye ripoti za nyuma hapo tuliona mwaka 2021/22 ATCL iliingia gharama maradufu kutokana na mikataba iliyopo kati yake na TGFA. TGFA inatakiwa ifanye kazi ya matengenezo ya ndege. TGFA hakufanya hivyo na badala yake ATCL ikalazimika kulipa kwa ajili ya matengenezo ya ndege. Kwa hiyo hapa unaona mikataba iliyoko kati ya serikali, wakala wa ndege na serikali, kampuni ya ndege bado inaipa ATCL mzigo mkubwa na TGFA haifati kinachoelekeza kwenye mikataba kama swala kama la matengenezo ya ndege linatakiwa lilipiwe na TGFA. Sisi tunaamini kama taasisi kama ACT Wazalendo kwamba iwapo ATCL ingekuwa inamiliki hizi ndege, gharama za ukodishaji zisingekuwepo na vitabu vyake vya mahesabu vingekuwa ni bora na mraba ingeweza kufika mizania ya kuwa na urari ule wa biashara, balance ya biashara. Lakini kama nilivyosema hapo awali, bado tunaona ATCL inazidi kupata hasara kila kukicha na kiwango cha hasara kinaongezeka kutoka bilioni 36 mwaka 2021 mpaka bilioni 56 mwaka 2022/23. Mapendekezo yetu ya STL, mapendekezo yetu ni kama ifuatazo. Kwamba kwanza tunaitaka serikali iimilikishe ATCL ndege zote inazokodishiwa na TGFA, na pia hii TGFA irejeshwe chini ya Wizara ya Uchukuzi. Pili, tunamtaka CAG kufanya ukaguzi maalum wa manunuzi wa ndege tangu yalipoanza mwaka 2016 mpaka sasa. Lakini tatu, ATCL imetengeneza mpango mkakati wa taasisi yake, mpango mkakati ambao umeanza kufanya kazi Mwaka 22/23 mpaka 25/26. CAG amebaini kwamba mojawapo lililokuwa lifanyike ili kuongeza mapato ya ATCL kama inavyoelekezwa kwenye mpango mkakati wao ilikuwa ni kuanzisha safari za ndege za nje ya nchi. ATCL ilikuwa ianzishe ruti ya Johannesburg, Mayotte na Ufaransa kwa mwaka 2023. Lakini CAG alivyoenda kwenye ukaguzi amekuta safari hizo hazikuanzishwa kabisa kwa mwaka 2023. Kwa hiyo serikali imewekeza kwenye kuweka mikakati mbalimbali, kuleta wataalamu ili kuisaidia ATCL kama shirika la ndege za anga kuwa na dira namna gani ifanye biashara ili ipate faida. Lakini pamoja na kuwa na huu mkakati, ATCL wenyewe hawaufati huo mpango mkakati wao ambao ungewawezesha kama kampuni kuja kupata faida siku za mbeleni. Sisi tunasema katika pendekezo letu jingine na la mwisho ni kwamba ATCL ifate mpango mkakati iliyojiwekea ili iweze kufanya kampuni ya biashara ya ndege kwa vizuri na iweze kupata faida. Baada ya kuwasilisha hoja zetu hizo 10, ACC